Ujauzito wa Hamisa Mobetto umeweza kuwachanganya watu wengi sana huko mitandaoni, na hii ni baada ya Hamisa kuweza kuposti picha ikimuonyesha sehemu ya tumbo lake kama unavyoiona hapo, akiweza huku akitabasamu sana kwa kufuraha na nini ilioje bwana. Harmonize sasa naye aliweza kumkomentia pale chini kwa vicheko vingi sana vya emoji. Bwana, licha ya hapo sasa unaambiwa Hamisa Mobetto bwana ameonekana kama design fulani hivi miezi kadhaa alikuwa kama sio mtu wa mitandao ama spotlight, alikuwa aposti posti sana picha, lakini alikuwa anadili na kuposti sana biashara zake na mambo mengineyo. Sasa unaambiwa leo Hamisa ameweza kuposti picha hii iliyomuonyesha akiwa tumbo lake likiwa ni nusu fulani hivi utupu, lakini likionyesha kwamba huyu ni mama mjamzito na tumbo kabisa limejaa. Sasa hii imekuwa kama maajabu kwa mashabiki na baadhi ya mastaa wakidai kwamba imekuwaje Hamisa, mbona ghafla ameanza kuonyesha tumbo hivi? Muda wote watu walikuwa hawaelewi ama kujua Hamisa ni vipi na inakuwaje, na mbona tulikuwa hatuoni tumbo alikuwa kubwa kiasi hiki. Sasa wanaambiwa watu wamezidi kupata tafarani na mitafaruko, lakini hata mizozo, lakini hata sintofahamu kwa namna moja ama nyinginezo pia zimekuwa zikisumbua kwenye vichwa vya watu. Naambiwa hii imezua kama utata. Picha hii ni picha ambayo watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa nini na kwa vipi inakuwaje bwana ghafla hivi Hamisa Mobetto aweze kupata ujauzito. Sasa kingine kilichoweza kuzuka ni kwamba sawa, hata ikitokea ni kweli Hamisa ni mjamzito, je, baba mwenye ujauzito huo ni nani? Sasa hapo unaambiwa ndipo ambapo mambo yalianza kuzuka, kila mmoja aliweza kudai lake kwa upande wa mashabiki. Kuna baadhi ya watu ambao walidai kwamba na kusema huenda ujauzito huo ukawa ni wa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Hamisa amerudi resi na yuko fire, yani yuko moto kabisa kwenye mapenzi ya Diamond Platnumz, kwani amekuwa akimtajataja kila muda, na inasemekana Diamond Platnumz kwa sasa hivi na Hamisa kama wamerudiana fulani hivi kwa maneno yake Juma Lokole. Sasa tukirudi tena kwa upande wa baadhi ya watu ama comment za baadhi ya watu wanadai kwamba Hamisa Mobetto ana yule mpenzi wake yule wa Kinigeria ambaye naye inasemekana kama hapa siku za kati walikuwa kama hawaelewani ama maelewano yao hayako sawa, lakini inadaiwa huenda sasa watu wengine wakadai ujauzito huo ukawa ni wa yule tajiri wa Kinigeria ambaye tuliona alimnunulia zawadi ya gari aina ya Range Hamisa Mobetto, lakini alafu kama baada ya muda kama miezi miwili mitatu hatukumuona ama kumsikia stori zake tena yeye na Hamisa. Lakini wapo ambao walidai pia huenda basi ujauzito huu tena ukawa ni wa Nenga ama Billnass. Sasa unaambiwa wengine pia hapa waliweza kushangaa kwamba je, inakuwaje Hamisa akawa na mahusiano na Billnass? Bwana, hii ni kweli na ni story ambazo zipo zikidai kwamba Hamisa alikuwa akidate na Billnass, na sasa hata yule mtoto ambaye Hamisa wengine wanadai sio wa Diamond na Billnass. Hizo ni tetesi ambazo zipo na zinaendelea na kujiri hapa hapa mjini, lakini pia bado majibu hayajapatikana ama majibu sahihi hayajaweza kujulikana kwamba huenda baba mzazi wa huu ujauzito wa Hamisa atakuwa ni nani. Sasa basi wewe kama mshabiki nawe pia una uhuru na nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako, lakini pia bila kusahau unaweza ukatoa ushuhuda wako ama wewe binafsi kwa upeo wako unahisi ujauzito wa Hamisa utakuwa ni wa nani, ama baba halisi anayemiliki huu ujauzito wa Hamisa Mobetto unahisi atakuwa ni nani. Lakini pia usisahau kushare video hii, kulike na kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utajihakikishia na kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na updates zote kalikali na mastori yote yanayoweza kujiri mjini kupitia chaneli yako pendwa ya Mashamsham TV, ili kujihakikishia kabisa wewe ni mdau na mfuatiliaji wetu mpendwa. Mimi niseme tu have a good time till the next time.